Habari ndugu mtazamaji, popote ulipo, hapa tuko katika kipindi chetu cha Edge Talk. Karibu sana popote ulipo, jisikie amani na ufurahie kipindi hiki cha leo. Mbele yako tuko na kaka mmoja hapa, ajitambulishe, anatokea wapi na anaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Elinazio Naza. Ninatokea kampuni inayoitwa We Experience au kwa kifupi tunaita WIXP.
Wixpa.
Ndio.
Okay, kampuni yenu mnajihusisha na nini sana?
Okay. Kampuni yetu ya WIXP tunajihusisha na masuala mazima ya matukio, namna ya kupanga matukio na kuanzia mwanzo namna ya kulipanga mpaka mwisho ambapo litatendeka. Lakini pia tunafanya kusaidia wateja katika kuchagua kumbi mbalimbali kwa ajili ya kufanyia matukio yao au eneo ambalo anaweza akafanyia tukio lake. Lakini pia tunafanya wanaita vendor selection, tunasaidia kuchagua watoa huduma katika matukio. Unaweza ukawa unahitaji watu ambao watakuandalia chakula katika matukio, unaweza ukawa unahitaji watu ambao watapamba eneo lako. Kwa hiyo sisi tuna watu ambao tunaweza tukakuconnect nao kwa kupitia sisi kwa ajili ya kukufanyia hayo mambo yote ambayo unahitaji. Lakini pia tunafanya swala zima la wanaita car hire, tunasaidia kukodi magari kwa ajili ya muda mfupi kwa ajili ya kusolve swala ambalo uko nalo. Kwa mfano mtu ana harusi anahitaji kuwa na gari lake kwa ajili ya kubeba maharusi, tunasaidia katika kufanya car hire. Lakini pia tunao mfumo ambao unasaidia kuwaalika watu katika njia ya kidigitali, tunaita digital invitation and confirmation of the guests. Yes.
Asante sana. Nina swali moja kwako ambalo katika kumbukumbu ya matukio ambayo ulishawahi kuyafanya katika kampuni yenu, je, kuna mteja alishawahi kuomba ombi la ajabu?
Ya, ndio. Tulishawahi kupata mteja ambaye alikuja na wazo ambalo kwetu lilikuwa la kushangaza kidogo.
Ndio.
Alikuwa anatamani harusi yake iwe na rangi nyeusi tu.
Nyeusi tu.
Yaani nyeusi tu, anatamani iwe rangi nyeusi tu, kwa mbali gold. Alisema kwa mbali sana iwe kwenye gold, kwenye viti na nini, lakini kuanzia namna ya kupamba mpaka namna watu watakavyovaa iwe nyeusi.
Nyeusi.
Ilikuwa ni jambo la kushangaza na nikatamani kujua kwa nini, ila perspective yake anaamini kwamba rangi nyeusi inaonyesha power, nguvu au ushawishi.
Power. Nguvu. Ushawishi.
Yes.
Okay. Ndugu mtazamaji, umeweza kusikia kwamba kuna mteja ambaye aliweza kuleta ombi kama hilo, na wewe ungeweza kushangaa kwa nini rangi nyeusi, lakini ameweza kueleza ambavyo anatarajia yeye. Je, kaka Elnazi, katika kampuni yenu namna gani ambavyo katika ubunifu na mtindo mnaweza kufanya, rangi gani ambayo mnaitumia sana sana, au wakati mnaweka ukumbi kwa namna nzuri mnatumia rangi gani na namna gani mnaweza mkaweka mitindo mizuri?
Naam, katika swala la rangi tunatumia rangi kulingana na mapendekezo pia ya mtu. Tunajua kwamba kuna personal choice ya mtu. Kwa hiyo unapambiwa ukumbi wako kulingana na namna unavyopenda, lakini na sisi tunakuja na idea mbalimbali kwa ajili ya kukushauri kwamba ni rangi gani ambayo unaweza ukaitumia, ni rangi gani ambayo kwa wakati huo inaonekana kwamba ipo katika kiwango kinachotumika zaidi.
Oh, asante. Kumbe inategemea na mteja anavyotaka na ndivyo ambavyo mnamfanyia ubunifu na mnaweka mitindo mizuri.
Ndio.
Lakini pia katika trending ya event planning ni matukio gani ama namna ambavyo trendi matukio yanavyofanyika mnaiona katika mnavyofanya matukio yenu?
Ya, katika swala la matukio, matukio ambayo kwa sasa yana trend sana ni kuna retirement.
Ndio.
Retirement ni tukio ambalo limekuja kwa kasi kubwa sana. Zamani ilikuwa ni sio jambo ambalo lilikuwa linachukuliwa sana katika uzito wake pale mtu anapokuwa amestaafu, ila kwa sasa watu wamelichukulia kwa uzito na wanafanya sherehe, wanaziita retirement. Kwa hiyo watu wanapokuwa wamefikisha umri wa kustaafu, wanatafuta tukio, wanaandaa tukio kwa ajili ya kuita watu kusherehekea namna yake ambavyo anastaafu. Ndio.
Okay, hata mimi mwenyewe nimeshangazwa na hilo tukio. Kumbe pia watu wanapostaafu wanaita watu wengine kusherehekea.
Ndio, ni.
Okay.
Lakini pia ndugu mtazamaji, kama na wewe pia umekaribia kustaafu, unaweza kuwaita hawa kwa ajili ya huduma yao nzuri. Lakini pia nina swali jingine kwako. Je, event planning inawasaidia kweli vijana au ni bado ni ngumu?
Event planning inasaidia vijana na haswa unapotaka kuona namna ambavyo event planning inaweza ikakusaidia ni pale ambapo utakuwa na network nzuri, utakuwa na watu ambao watakuconnect na watu wengine, lakini pia ni vizuri kuwa na strategy, mpango mzuri wa namna ambavyo utakuwa una deliver huduma kwa watu, kwa sababu watu wanapenda vitu vizuri, lakini pia wanapenda kuthaminiwa. Kwa hiyo unapokuwa na strategy nzuri ya namna ambavyo unaweza ukadeliver huduma zako kwa watu, inaweza ikakupatia vitu vizuri na kukupa faida nzuri pia.
Okay, kumbe event planning inalipa kwa vijana.
Ndio.
Je, mnawashaurije vijana ambao bado wanatamani kuanza lakini wanaogopa gharama na vitu vingine ambavyo vinaweza vikawaogopesha kuanza?
Mara nyingi tunapokuwa tunatamani vijana kuanzisha kitu, tunakuwa na mawazo mengi sana ambayo sometimes yanaweza akawa yanatupa setback au yanatukwamisha katika kuanzisha vile vitu ambavyo tunavitamani. Anza, ni muhimu kuanza na kile kidogo ulichokuwa nacho. Hakuna sehemu ambapo unaweza ukatarajia kupata mtaji unaoutamani kuanza nao kwa wakati huo. Kwa kitu kidogo ambacho uko nacho unaweza ukaanza nacho, na kupitia hicho kidogo kikakusaidia katika kukua na kupata vitu vingi zaidi na kufikia malengo ambayo ulikuwa unayatamani.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia kaka Elnazi ameeleza kwa uzuri, wale ambao tunaogopa kuanza tunashauriwa kuanza kwa mazingira tulionayo. Lakini pia kaka Elnazi, nina swali jingine kwako. Je, katika kampuni yenu mnatumia teknolojia ama social media vipi katika kukuza hii kampuni?
Kwa ulimwengu tuliokuwa nao sasa ni muhimu sana kutumia social medias, kwa sababu tukiangalia habari nyingi, interaction nyingi ya watu pia inafanyika kupitia social medias.
Ndio.
Kwa hiyo kama kampuni tumefanikiwa kufungua mitandao ya kijamii. Tunayo Instagram ambayo inafahamika kwa jina la Wixp Event, Wixp_event. Kwa hiyo ukisearch hivyo utatupata, lakini pia tuna Facebook page ambayo inaitwa Wixp Events pia. Kwa hiyo tunatumia mitandao kama hiyo, lakini pia tunayo TikTok ambayo pia inakuja kwa jina la Wixp Events, ambapo kule tunatuma huduma ambazo tumeshawahi kuzitoa na tunazoendelea kuzitoa.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama unapenda kupata huduma zao unaweza kuwafuatilia katika mitandao ya kijamii, wanajiita Wixpa.
Wixp. Wixp.
Yes. Unaweza kasearch hivyo na ukawapata kwa uzuri na ukapata huduma zao nzuri.
Yes.
Lakini pia katika maisha ama katika mtu anapokuwa anapanga vitu vyake, na katika kampuni yenu kwa miaka 5 mnajiona wapi?
Tunajiona kama kampuni ambayo inaendelea kukua. Tunatamani kufika mbali zaidi, na ndani ya miaka 5 ninaiona kampuni yetu ikiweza kusimamia matukio makubwa yote katika ndani na nje ya nchi, kwa sababu pia tamanio letu kubwa ni kutokufanya kazi sehemu moja au kutokufanya local events.
Local.
Tunatamani pia kufanya international events. Kwa maana hiyo, watu wanapotoka nje kwa ajili ya kuja kuhost matukio yao ya kimataifa, pia tunatamani tuwe sehemu ya makampuni ambayo yataweza kusimamia matukio hayo kwa ukubwa na katika viwango vikubwa zaidi.
Okay, asante sana kwa namna ambavyo umeelezea. Nina swali jingine pia kwako. Unawashaurije vijana ambao wanatafuta kujiajiri, ambao wanatafuta kujiajiri kupitia ubunifu wao, waanzie wapi, waanzaje?
Naam. Katika suala zima la namna ambavyo wanaweza wakatamani kujiajiri, naweza kuwashauri kwamba waipe nafasi ndoto yao ambao wako nayo. Ndoto ambayo uko nayo ipe nafasi, lakini pia uwekee mipango, mikakati ya namna gani ambazo unaweza ukaiendeleza kupitia ndoto fani ambazo tuko nazo. Tukizitumia vyema zitatusaidia zaidi katika kujiajiri na kutupatia kipato. Mwisho wa siku tutatokana na hii adha ya kukosa ajira.
Asante sana kaka Elnazi. Nina swali la mwisho kabisa kwako. Kama event planning ingekuwa ni wimbo, ingekuwa ni wimbo gani kwako?
Event planning ingekuwa nyimbo, nadhani ingekuwa na nyimbo nyingi, lakini naomba nitaje moja ambayo naweza nikauita wimbo wa Usikate Tamaa.
Ndio. Usikate tamaa.
Usikate Tamaa, kuna kwaya fulani imeimba wimbo ambao unahusiana na kukata tamaa. Kwa nini nimechagua Usikate Tamaa? Kwa sababu ukiangalia katika kazi hii ambayo tunaifanya na changamoto nyingi sana.
Ndio.
Changamoto ni nyingi, tunakutana na changamoto nyingi, lakini all the time tunatakiwa kuto kukata tamaa. Believe in yourself, endelea kushikilia, kuwa na consistency nzuri, usikate tamaa, lazima utafika pale ambapo unatamani wewe kufika.
Ndugu mtazamaji, pengine huenda umevutiwa na namna ambavyo kaka Elnazi ameelezea kampuni yao inavyofanya kazi, lakini unajiuliza nitampataje na nitawezaje kupata hizi huduma kwa uzuri. Kaka Elnazi, tuambie watu wakikuhitaji wanawapataje nyie katika kampuni yenu?
Naam, namna ambavyo watu wanaweza kutupata na kuwasiliana na sisi, tunaweza tuka kwa njia ya social medias, Instagram tunaitwa wixp_events, wixp yani WEXP_events.
Ndio.
Lakini pia wanaweza wakatutafuta kupitia page yetu ya Facebook wixp hivyo hivyo events. Lakini pia ninaweza nikataja namba zangu za simu ambazo ni 06 15 95 93 84. Ofisi zetu zipo katika New Safari Hotel, ofisi namba 10 ni pale Clock Tower. Kama unaelekea barabara ya kwenda kwa mkuu wa mkoa pale kuna hoteli inaitwa New Safari Hotel. Tuko pale, tunapatikana ofisi namba 10
Asante sana ndugu mtazamaji, tumeweza kusikia namna ambavyo kaka Elnazi ameeleza kampuni yao wanakopatikana na namna ya kuwapata katika mitandao ya kijamii. Ametaja pia namba za simu, lakini ametaja location ambayo ipo hapo unapoelekea kama ofisi ya nani?
Ya mkuu wa mkoa.
Ya mkuu wa mkoa. Tukaribishe pia katika vipindi vingine. Tunakushukuru sana kwa usikivu wako mzuri na uwe na wakati mwema.